Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Uandaaji wa matamasha ambayo wajumuisha wasanii mbalimbali wa Afrika, Marekani, Jamaica na kadhalika. Afronation baada ya kufanya vizuri sana kufanyikaji wa tamasha hili nje ya Afrika, anazungumzia Portugal na maeneo mengine tu makubwa nje ya Afrika. Kwa sasa tamasha hili sasa linarudi Africa and Afronation Africa ameweza kuthibitisha kuwa Disemba 29 na Disemba 30 tamasha hili litafanyika huko Ghana, Accra, na litajumuisha wasanii mbalimbali, na kwa sasa tayari wamekwisha kuthibitisha phase ya kwanza ama wasanii wa mwanzo ambao wamekwisha kutambulishwa kuwa watahusu kwenye tamasha hili, na main artist kwenye tamasha hili kuna msanii Davido, kuna kundi la P Square, lakini very special guest ni Stonebwoy, huyu ni msanii kutokea pale pale Ghana, na wasanii wengine ambao watahusu pamoja na wasanii hao ambao nimekutajia hapo ni Rema, Dadju, Adekunle Gold, CKay, Black Sherif, Kerman Eugene, Kid, Kamompela, GK, Camidoh. Upande wa DJs kuna Scorpion Kings, Major Week DJs na Uncle Waffles. So utaona kwa asilimia kubwa hapa wameweza kupa nafasi wasanii wa Nigeria, wasanii wa Ghana, lakini pia South Africa. Na kama nilivyokuambia, hii ni phase ya kwanza ya wasanii ambao wamekwisha kutambulishwa, na pia wamesema kwamba wasanii wengine wataendelea kuwatambulisha. Na ukumbuke tamasha hili lilipofanyika Portugal, msanii Diamond Platnumz alikuwa ndiye msanii pekee ambaye aliweza kupata nafasi kuiwakilisha East Africa, but for now kwenye phase ya kwanza hao ndio wasanii wa mwanzo kutambulishwa. So kadri watakavyozidi kutoa list ya wasanii wengine nitakusogezea hapa, lakini ufahamu tu tamasha hili litafanyika Accra, Ghana, Disemba 29 na Disemba 30. So ni phase mbili, na hii ni phase ya kwanza ambayo tayari imekwisha kutangazwa. Hii hapa ni SNS Media.